Taarifa kwa umma, ikiwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiweza kuandika barua ya kuweza kushikamana na viongozi wa kidini ambao pia kwa ungwana kabisa kwa kanisa Katoliki, ambayo katika siku ya kuhitimisha maombi ya kuliombea taifa la Tanzania Agosti 23 mwaka 2025. Sasa nitakusomea barua ambayo kwa ufupi tu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, huku wakiweza kuungana na viongozi wa dini kwa siku hii ya leo. Inasomeka kama ifuatavyo: Ndugu wa Tanzania wenzangu, ninawasalimu na kuwatakia amani katika safari ya taifa letu ya kudai haki, demokrasia na mabadiliko ya kweli. Tunatambua umuhimu wa imani na mshikamano wa kiroho. Chadema inafahamu kuwa tangu tarehe 15 Agosti 2025 hadi 23 Agosti mwaka 2025, ambayo ndiyo siku ya kuhitimisha, waumini wa kanisa Katoliki wamekuwa katika maombi ya novena kuliombea taifa la Tanzania. Kwa habari ya amani na haki, wanachama wetu na viongozi ambao ni waumini wa kanisa Katoliki nao kwa uaminifu kabisa wamekuwa katika maombi haya, na chama kiliwapa fursa waende na wajitenge tukiheshimu na kuamini maneno haya kutoka katika kitabu kitakatifu cha Biblia, Mambo ya Nyakati 7:14. Ikiwa watu wangu, ameweza kuinukuu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yako. Sasa imeendelea kama kawaida kwamba tukitambua kuwa tarehe 23 Agosti ndio siku ya kuhitimisha maombi haya, Chadema inawaomba Watanzania wote tuungane na waumini wa kanisa Katoliki katika maombi ya novena takatifu tarehe 23 Agosti 2025 katika kuombea taifa letu juu ya haki na amani. Huku akiweza tena kuzungumzia kwamba na kunukuu kwenye kitabu cha Biblia cha Isaya 32:17, na kazi ya haki itakuwa ni amani na matunda ya haki yatakuwa utulivu na tumaini daima. Sasa ni moja kati ya kauli mbiu kwa ufupi ikiweza kutoka kwenye barua ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo wameendelea kushirikiana na viongozi wa dini ambao ni viongozi wa kanisa la Kikatoliki, ambapo wameweza kuungana kuhitimisha siku ya maombi ya kuweza kuombea taifa la Tanzania, ama ni siku ya maombi ya novena kwa ufupi tu. Sasa sina la ziada, lakini nikupe nafasi ewe msikilizaji kuweza kutoa komenti zako, lakini kama kawaida.